Ipo kisa kimoja maarufu, kisa cha pete. Mama Aisha yeye alikuwa ndo kamke kadogodogo, mke machachari kidogo. Siku moja akamwambia Mtume swalla salam, akamuuliza, hivi nani katika wake zako ambaye unampenda sana? Akamwambia wewe. Sasa basi watangazie wake zako wote kama unanipenda sana. Akamwambia hilo tu, mbona dogo. Basi siku ya siku wenyewe walikuwa na vikao vyao, Mtume na wake zake wote wamekaa kwenye kikao. Aisha anamkumbusha Msitemi. Basi akasema, yani kati yenu nyinyi wanawake wake zangu, je, kuna mwanamke mmoja ninampenda sana kuliko wenzie, na mwanamke huyo nimempa pete. Kwa Aisha alikuwa akapewa pete, kwa hiyo akatoka pale akijua yeye ndo anayependwa kuliko wanawake. Kumbe wote walipewa pete na wakaambiwa usimwambie mwenzio. Kwa hiyo kila mmoja akatoka pale anajijua yeye ndio anayependwa kuliko wote, kwa sababu kapewa pete. Kumbe pete wamepewa wanawake wote. Huo ndio uadilifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini je, wanaume wetu sie wa sasa uadilifu huo wanauweza? Mwanamume anamsema mwanamke mbele ya mke mwenzie, anamnanga, kwani ana kitu basi yule, namstiri tu aka.